Kama utakuwa unakumbuka vizuri, Novatus Dismas Miroshi amekuwa na wakati mbaya sana akicheza dhidi ya Morocco. Pale Dar es Salaam katika mchezo wa kuwania kufuzu kombe la dunia aliruhusu kupewa kadi nyekundu dhidi ya Morocco. Ameruhusu kuonjwa kadi nyingine, kadi ya pili ya njano kwa maana ya nyekundu na kushindwa. Ana tatizo gani na Morocco ambao leo ametuadhibu magoli 3-0 wa Tanzania na kila mmoja akiondoka na kilio katika uwanja huu?
Oya, Nova vipi? Oya, tuongee kidogo. Pige neno kidogo bwana. Kwanza pole kwa mchezo, tumeona kufanikiwa kumaliza mchezo, lakini kwa ujumla unauzungumziaje mchezo wa leo?
Mchezo ulikuwa mzuri, nafikiri kila mtu kaona kilichokuwa kimefanyika uwanjani. Nafikiri tulijiandaa kupata matokeo ya ushindi na kila mchezaji alikuwa anatamani kupata matokeo kutokana na performance yetu. Kwa hiyo matokeo yaliyotokea, tutajipanga kwa mchezo unaokuja ili tuweze kufanya vizuri.
Tuliona mechi ya Morocco kufuzu kombe la dunia ulipata red card na leo umepata red card. Kuna changamoto aina ya uchezaji ama shida nini?
Nafikiri red card ya leo nafikiri kila mtu kaiona. Sidhani kama ilikuwa red card kwa sababu ni mpira ambao sikuenda kumgusa mpinzani. Kwa hiyo sijui referee alikuwa anafikiria nini na kuna VAR, kwa hiyo siwezi kusema ni uchezaji au vipi kwa sababu sikuenda kucheza faul. Kwa hiyo yeah.
Maybe mashabiki wanataka kusikia neno kutoka kwako. Tunapoteza mchezo wa kwanza, bado tuna michezo miwili.
Nafikiri kila mchezaji anajua nini anafanya uwanjani na kila mtu anajua kundi letu la timu za design gani. Nafikiri mchezo leo ulikuwa ni mchezo mkubwa na mchezo mgumu na tutajipanga kwenye michezo mingine tuweze kupata matokeo ya ushindi.
Shukrani sana.
Asante.
Dr. Gilbert, uko hoi, joto kali. Safi lakini. Sawa. Hey, kapteni yuko wapi? Oh, Kibudei. Oi. Bana, tie neno kidogo ni.
Eh?
Tie neno.
Anakuja kapteni, anakuja kapteni.
Oi, oi, muda.